Na mtazamaji, nasema shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu tena katika kitengo cha mahojiano cha Tamrini, ambapo hii leo tutakuwa tunalidadafua masuala nzima ya hali ya nchi kutokana na swala nzima la siasa, sekta ya elimu, sekta ya afya. Haya yote tutakuwa tunalivalia jamvi ama tunalivalia njuga siku hii ya leo. Na katika studio zetu hii leo tumepata nafasi ya kupata wageni, mmoja ambayo ni Professor David Minja ambaye ni mtaalam wa sera za uratibu wa umma na pia mbunge wa Bomachoge Chache Alpha Miruka ambaye hii leo tutakuwa tunaliangazia masuala kadha wa kadha katika hali ya taifa ama hali nchini. Asanteni sana na karibuni katika studio zetu. Kwanza kabisa nataka nianzie swala nzima la elimu ama sekta ya elimu, na tumeona kuwa muda mfupi uliopita waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametoa matokeo ya uteuzi wa nafasi za kidato cha kwanza na kutangaza kabla ya masomo ya mwaka huu kuanza Januari mwaka 2000 na tarehe 23 kunradhi. Je, maoni yenu ni yapi kuhusiana na swala nzima la matokeo ya uteuzi wa nafasi za kidato cha kwanza ambayo imetangazwa hii leo na Waziri Ezekiel Machogu?
Asante sana. Kulingana na vile wazazi wanasema na wananchi kwa kijumla, kuna matatizo hapa na pale, especially kwa upande wa kujitayarisha. Muda wa kujitayarisha kwa wazazi wengine wanasema ni mfupi sana. Wangependelea wapewe nafasi ili wajitayarishe zaidi. Ukiangalia sehemu ya CBC, wale wanajiunga na junior secondary, hao kwanza ndio wako na changamoto kubwa sana, especially wazazi, kwa sababu lazima wabadilishe mambo mengi. For example, kwa mfano, wazazi wanatakiwa wanunue uniform mpya, curriculum ni mpya, mambo yote ni mpya. Angalau although tunasema kwamba sisi wote tunasoma, we are learning kwa hii new system ya education, lakini unaona kwamba sisi wote, sio serikali, wazazi, washikadau wa sekta ya elimu, sisi wote ni kama ni wanafunzi, we are learning. Kwa hivyo hii kikundi cha kwanza, opinion yangu has always been ni kama wako ni guinea pigs. Guinea pigs ni zile wanyama tunatumia kwa experiment.
Naam.
Kwa hivyo kuna a lot of experimentation inaendelea wakati tuna implement hii CBC for example.
Naam.
Na hiyo sio kusema kwamba lazima tugojee mpaka everything is perfect. Hakuna wakati tutasema kwamba kila kitu ni shwari, sasa waendelee.
Je, unahisi hiyo jaribio ambayo unasema, je, unahisi inafua dafu?
Ndio hiyo. Kwa to some extent iko.
Naam.
Yeah, inafua dafu. Lakini challenges ni mingi kwa upande wa preparation. Hata serikali yenyewe, ministry ile inahusika, kuna maswali unawauliza na hawana jawabu yoyote.
Naam.
They are still struggling, eh? Lakini wanajua pale tunataka kupeleka education sector, especially hawa watoto ambao wamemaliza class 6 na wanaenda junior secondary.
Naam. Naam.
So unaweza sema kwamba kuna degree ya success, lakini changamoto ni mingi sana na ni lazima sasa tufikirie vile tuta address hizo changamoto.
Naam.
Kitu ingine, especially in public sector, na mimi my background ni public sector na public service. Tunangojea sana before we implement something. Tunajua kwamba tulikuwa tunajua 6 years ago kwamba one day tutakuwa na junior secondary, lakini we didn't take those serious steps kujitayarisha Ili tukifika sasa wakati tumefika, tayari tuko na mpangilio.
Naam.
So hiyo ndio shida kubwa ama the main challenge.
Naam, shikilia hapo kidogo. Mheshimiwa, nataka nikuje kwako kuhusiana na swala hili kama mbunge wewe sasa hivi. Taswira yako ama utatupatia maoni yako, lakini nipatie tu dakika moja. Sasa turejee hapo studio, nirejee kwako Mheshimiwa Alpha Miruka, ambapo tulikuwa tunaongelelea swala nzima la elimu na matokeo ya uteuzi wa nafasi za kidato cha kwanza, ambapo hii leo Waziri Ezekiel Machogu ameitoa. Ni wewe kama mbunge ambaye kwa sasa hivi maoni yako ni yapi kuhusiana na swala nzima la mtaala mpya wa CBC?
Asante sana. Kwanza nashukuru watazamaji kwa kuchukua muda wao kutazama KBC na niwaambie ndio station ya taifa.
Naam. Shukran sana.
Alafu acha nikupe siri mwenzangu.
Naam.
Kumbuka kwamba tulipoanza hii mambo ya kubadilisha mfumo wa education, hapo ndio mimi naona tuliotea. Because unajua saa hii mtu mwenye ako na mzigo mkubwa sana ni mzazi. Because serikali inasema CBC lazima ichague vile imechagua junior secondary waingie waanze kusoma.
Naam.
Alafu tuko na normal form ones because bado hiyo system iko na watu wa form 4 bado wamemaliza wanaenda university. Now you assume you are a parent, uko na watoto watatu, mmoja ako anaenda junior secondary, mwingine anaenda form 1, mwingine anaenda university.
Naam.
Hiyo burden yote kwa mzazi. Na ukumbuke bado jumu wetu ni ule ule, tuna struggle sana hapa nje, bado maisha ni ngumu.
Naam. Hali ya uchumi ndio hiyo.
Hali ya uchumi ni kali sana. Kwa hiyo mimi naona hii kitu haikuwa well planned. Hata serikali ingekaa kwanza ijue the needs of the junior secondary, ijue the needs of the secondary. Ikisasuluhisha mambo yote kabisa ikiwa sawa sawa, ndio sasa kuintroduce.
Naam.
Lakini sasa hii already iko. Sasa the only thing tunafanya kwanza wafanye uchaguzi mzuri. Ukumbuke wanafunzi wetu wanapatanga marks poa sana, lakini wanarusha tu shule yote.
Kabisa.
If they can sit down wajue kwamba huwezi pata sahi mtoto wa shule fulani ako na marks 400 ameteuliwa kwenda shule mzuri, mwingine ako na marks 100 the same same ameteuliwa kwenda shule mbaya.
Naam.
Kwa hivyo kama mwakilishi wa wananchi, mi naona serikali should pull up the socks in terms of education. Hatujafikiana kabisa ile kiwango ya kusaidia watu na kufanya shule zetu sitoe ile tunasemanga the proper system of governing our pupils. Kwa hivyo bado tuna struggle.
Naam. Kuhusiana na swala hilo ya kujitayarisha kwa mtaala huu mpya, nakumbuka siku ya kuapishwa kwake Rais William Ruto alikuwa amechagua ama ameamrisha jopo kazi ama task force ukipenda, kuhusiana na swala hili la mtaala mpya ya CBC.
La elimu.
Je, unahisi hiyo jopo kazi halikuwa limefanya kazi yake ipasavyo?
No, lilifanya kazi. Wacha nikuambie tena. Unajua sasa Dr. Ruto who's our president now alipata hiyo kitu kiendelea.
Naam. Naam.
Sasa unajua yeye amejaribu. Ukiangalia sasa at least amefanya kazi kwa rahisi kidogo kwa mzazi. Amefanya junior secondary to be a domicile within the same school. Kwa hivyo that means mzazi tu anabadilisha uniform, lakini fee nayo imeongezeka bado.
Kabisa.
Ukiangalia fee ya junior secondary saa hii si kama ile ya primary. Kwa hivyo the commissioners walifanya kazi mzuri, but the adjustment walifanya ni ile hawakuwa na scrap the CBC. Waliretain tu na some recommendations za kuadjust ndio at least ingiane.
Naam.
Lakini kwa maoni yangu kama mimi Alpha Mbunge, CBC ingesimamisha kidogo.
Naam.
Iwe by the time inakaa introduced system zote, kama ni shule junior secondary structure ziko, laboratory iko. Saa hii mashule zingine, wacha nikuambie issue, sisi tunapeanaga CDF.
Naam.
There are some areas saa hii hakuna madarasa, wanafunzi husomea chini ya mti. Sasa unamwambia unatoka from the normal system unaingia junior secondary, anashangaa sasa secondary gani nikiwa chini ya mti, hakuna laboratory, hakuna class.
Kabisa. Naam.
Kwa hivyo tuko na changamoto mingi sana. Naomba tu tupe serikali muda, lakini iangazie sana the real issues touching education from the ground.
Naam. Kabisa. Nataka nirudi kwako Profesa Minja. Ulikuwa umeongelelea changamoto ambao wazazi wanakumbana nao sasa hivi, na kuna wazazi ambao tayari wameonyesha wasiwasi na wamehoji kuwa utaratibu huu unaonekana kuwapendelea wanafunzi utawapendelea tu wanafunzi wa shule za umma. Naam, maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo?
Hiyo ndio perception ile iko.
Especially ukiangalia washikadau wa private schools, wanaona kwamba serikali inapendelea wale wanafunzi ambao wanatoka private schools, I mean public schools.
Naam.
Lakini that should not be the case.
Naam.
Unajua serikali ni ya watu wote. So and these are our children, hawa ni watoto wetu.
Naam.
Kwa hivyo lazima we treat our children the same across the board. Also the other thing naweza sema ni kwamba serikali can also help private schools to build capacity. Whichever way there can be a program ambayo inalenga private schools ili wawe na capacity ya kuhost junior secondary. Although still, kama vile mheshimiwa amesema, even public schools zingine they are worse than public, I mean private schools.
Naam.
Private schools.
Yes. Kwa hivyo actually it must be seen in a holistic way.
Yes.
Both private na public schools zote ni za Wakenya. Wale watoto wanaenda huko ni Wakenya. Kwa hivyo serikali inatakiwa ije na mpango ambao utalenga kila mtu bila kupendelea wale wanaenda private schools ama wale wanaenda public schools. Ile shida iko kwa, let me call it, wacha niite public sector culture, ni kwamba hakuna discipline of action kwa serikali. Public servants, planners wameweka plans in place, lakini discipline of action inasema kwamba ufuatilie mpaka utimize yale malengo umeweka ama umesema utatimiza. Na hiyo ndio shida. Vile nilisema hapo mbeleni, 6 years ago tulikuwa tunajua kwamba watoto wetu wataingia junior secondary, lakini tumegojea mpaka sasa, the last one year ni kama kuna panic kwa education sector.
Naam.
Tutafanya nini?
A reactive government.
Reactive, eh? Ni kama yule mzazi anazaa, alafu mtoto yake anaenda standard 1 for 8 years, anagojea afanye class 8, alafu akishafanya class 8 mtoto anapita.
Yeah, kabisa.
Sasa huyo mzazi anaenda kukopa pesa ya karo na uniform na ni kama ameamka, amekuwa kwa ndoto, sasa ameamka.
Anaanza saa hiyo hiyo. Naam.
So serikali ina behave kama huyo mzazi.
Naam.
And yet serikali should actually be in the forefront, even helping us citizens to prepare as they prepare. But lazima tuone kwamba serikali is in the front line because they are the leaders. If a leader is not being seen to lead, and here I'm talking about now the education sector, then there's a problem. But the problem is only one: discipline of action.
Okay.
Hiyo hatuna.
Naam. Asante sana. Nataka sasa tulegeze kamba ni kuja kwako Alpha Miruka, ambapo tunataka tulegeze kamba tuachane na masuala ya elimu, na tunataraji kuwa mfumo huo mpya wa elimu utabadilisha sana sekta ya elimu humo nchini. Nataka tuelekee siasa sasa, ambapo siku tatu zilizopita tumeona Rais William Ruto alifanya ziara kuelekea kule maeneo ya Nyanza, pale ambapo ni wafuasi ama ni ngome ya mpinzani Raila Odinga.
Ya Raila.
Je, taswira hiyo inakupatia nini wewe kama mwanasiasa?
Okay, kabla tutoke kwa elimu, nilikuwa nataka kuambia kwamba CBC ni mzuri.
Naam. Naam.
Unajua inatuletanga specialization.
Yeah.
You identify the skill of a pupil, you empower, ndio itakuja kuwa, lakini sisi tunasema serikali ijipange vizuri to attain the dream of the CBC.
Ubunifu. Naam. Kabisa. So dakta.
Lakini kwa siasa, unajua saa hii president wetu Dr. Ruto ni mtu mwenye anaangalia mbali.
Kabisa.
Unajua siasa iliisha. Tulipigiwa kura now 4 months ago. We are now 100 days in the office. Kwa hivyo mahali the conditions of Kenya zina affect kila mtu. Juzi tulikuwa hapo Siaya. Tulikuwa Migori. That's Nyanza. Nyanza of course haikumpea kura. In fact hardly ilifika hata 1%.
Kabisa.
Lakini sasa is the president of the Republic of Kenya. Those people belong to the country of Kenya. They pay taxes. Kwa hivyo kwangu mimi kwenda huko kwanza kuwapea service, that's the best thing president amefanya. Unajua nao si vizuri Uwe na serikali yenye wengine wanakupigia makelele, wanarusha mawe, si vizuri.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo acha aende vile alienda, akae na wao, nao wahisi kwamba tuko ndani ya hii serikali. Unajua hiyo sasa it proves kwamba we are now attaining maturity in our democracy. We are behaving like the country. Sasa ikiisha zote tunaungana pamoja, tunaanza maendeleo, tukishamaliza maendeleo tena tunarudi siasa.
Kabisa.
That is what our president is doing. Na ukiangalia anang'ang'ana sana kuafikiana na the promises alipeana watu wetu tulipokuwa wakati wa campaign. If you look the way Ruto is working, wacha nikwambie, by the end of 10 years kila mtu atasema the best president we having is Dr. Ruto.
Amin.
Ni mtu mwenye ako na maslahi ya mtu wa chini. Ni ile tu inji saa hii si sawa, uchumi wetu uko mbaya, na ukumbuke tuko na madeni mingi sana. The former government iliacha madeni mingi sana tunalipa. But all in all, we should make the government move. In the position, in the steering wheel, is able to do it.
Naam.
Kwa hivyo kwenda huko Nyanza, mi naomba tena arudi huko. Ndio na wao wakae kwamba hii nchi yetu ya Kenya ni yetu wote, na tukae na ile nasemanga roho nzuri kwamba kama you are my supporter, lakini I never want direction. Mwenye amechagua ni Mungu, God, Mungu ndiye alichagua viongozi. Wacha tufanye na kazi all of us.
Naam. Naam, kuna wakosoaji wanasema kuwa ama wanadai kuwa labda Rais William Ruto anatumia miradi hiyo ya maendeleo angalau kunasa hiyo ngoma ama hiyo ngome ya mpinzani wake Raila Odinga.
Lakini si hivyo. Siasa ni maendeleo.
Naam.
Lazima uende kufanya maendeleo. Na obvious siasa si permanent employment. Ni baada ya miaka 5 tena unarudi. Kwa hivyo maendeleo is the core reason why you are being elected. Ndio itakuja tena. Unajua akienda huko akawapea barabara, awapee maji, afungue mashule. Unanielewa? Afungue free wifi. Akirudi huko 2027 atuambia si mimi mtu mzuri, nimefanya hili, nafanya hili, tena aombe kura. Kwa hivyo you cannot differentiate between politics and development. That's one thing.
Naam.
Yeah.
Naam, kama ulivyosema siasa ni maendeleo. Na hivi hivi majuzi tumeshuhudia sarakasi tofauti, kuonekana kuwa madiwani wengi wanakorofishana katika bunge lao la kaunti, swala nzima ikiwa tu ni uongozi.
Ni uongozi huo.
Naam. Na unahisi kwamba rais ameenda katika maeneo tofauti ili kushirikiana na wenzake walioko katika upinzani ili kuleta maendeleo nchini. Lakini tunaona kuwa pia madiwani huko chini ambao pia wao ambao wanafaa kuleta maendeleo katika kaunti wanaonekana kukorofishana ili mradi wapate uongozi. Maoni yako?
Asante. Kitu cha kwanza, wakati kiongozi amechaguliwa anafaa kujua kwamba umechaguliwa kutumikia wananchi, sio your own interests. Wakati mwingi hao madiwani wanapigana na, for example, governors ama speakers wao, ni kwa sababu either wanataka some advantages, ni interests. Na hizo interests, they are personal interests, sio interests za wale watu wamewachagua. Maoni yangu ni kwamba wakati tunafanya hii induction, for example, ya MCAs and their governors, kwa sababu it's a requirement, lazima waende induction. Lazima wasomee the Riot Act na waambiwe you are here to serve. Ikiwa hutaserve watu, you are here for your own personal interests, we are going to follow you. Na unajua serikali now, the whole government has a mechanism also to cause discipline to take place even at county levels. Kwa hivyo for me vile naona kwamba saa ingine we have allowed them to go beyond, overboard.
Yeah.
And at times even to hold governance captives. And that should not be the case. Lazima wajue our work is this, it is cut for here, this is our boundaries. Boundaries zao, wajue boundaries ya executive, and then they be brought together. You are a team playing different roles at the county.
No.
That must be clear to all the county officials.
So, Dakta.
Yeah.
Naam, mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, lakini nataka niwapatie tu dakika moja moja tuliongelele swala la tume ya uchaguzi na mipaka, makamishna wa IEBC, hatima yao ama muhula wao Katika ofisi hizo zinafikia kikomo hapo kesho. Naam, nataka tu nikupatie tu dakika moja, mheshimiwa.
Asante sana.
Uongelee juu ya hilo. Dakika moja tu tafadhali.
Naomba this time round the body which is going to be responsible kuteua new commissioners waangazie kila mtu katika nchi ya Kenya. Tusiwahi tena rudia kwamba tukifika 2027 kuna watu wana complain kwamba uchaguzi haujafanywa na haki kwa njia safi. Kwa hivyo this time round naomba under the leadership of president wafanye uchaguzi mzuri na waangazie kila eneo katika nchi yetu ya Kenya.
Naam, kwako Profesa, dakika moja tu.
Yangu ni kwamba one, we should have started process hii hapo awali, eh? We should not wait until the last minute. And kama vile mheshimiwa amesema, in the process of now recruiting this, appointing these commissioners, lazima ionekane ni fair, lazima ionekane ni representative of the nation, na lazima wale watu wataingia wawe watu credible. Because lots of times watu wanaingia, then we sanitize them. This time hatutaki kusanitize mtu. Tunataka wale watu ambao wako na integrity ya kusimamia hiyo ofisi.
Naam.
Asante.
Sadakta kabisa. Mtazamaji, ni kauli tu ya wageni wetu ambao hii leo wamekita kambi hapa katika studio zetu kudadafua tu hali nzima ya nchi hii. Alikuwa ni Profesa David ambaye ni Mheshimiwa Alpha Miruka. Asanteni sana kwa muda wenu.
Asante sana.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunalitamatisha kipindi hichi cha Tamrini siku ya leo. Nasema shukran sana kwa wale wote walifanikisha, na pia shukran sana wewe mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Khaleed Abdulahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lucy Maura. Hadi panapo majaliwa yake hapo kesho, kwa heri.
Good.